Unajua, si kuna mnyamaza, nimekuwa nikizungumzia maneno ya kitaifa. Nataka niambie Wakenya hivyo. Tumekuwa tukizungumzia maneno ya kitaifa, tutazungumzia wakati tunazungumzia maneno ya uchumi, maneno ya kuhakikisha madeni ambayo yanatukumba kama taifa haitusumbui, kuimarisha ukulima na nini. Sijui anataka tuzungumze lugha gani, lakini haya ndio mambo tunasema tunataka tuzungumze kwa mambo ya kitaifa, national discourse na hata community discourse ambayo itatusaidia, lakini tusiende kwa fitina vidogo vidogo. Mimi sina nafasi kama hiyo na sitaki kupeleka Wakenya kwa fitina ambavyo havina msingi. Jambo la pili, nataka nimpongeze huyo mzee wa miaka 78 kwa sababu ametoa msimamo wake. Amesema kwamba ni lazima tushoe mwelekeo, tuonyeshe mwelekeo, na mimi nilionyesha mwelekeo, nikatoa uamuzi wangu baada ya kushauriana na wanachama wa ANC na tukatoa msimamo wetu, tuko kwa Kenya Kwanza, na hapo ndio tuko, na juhudi letu sasa ni kushawishi Wakenya wengi waunge mrengo wa Kenya Kwanza mkono.
Na Mheshimiwa.